Yes, hiyo ni lazima.
Mhm.
Kuna kitu yaitwa consent.
Okay.
It's a whole concept in surgery.
Mhm.
Hakuna operation ambayo itafanywa bila wewe kukubali, na ile kukubali kwako lazima kuwe na ushahidi wa wewe kuweka signature, uweke sahihi.
Mhm.
So kuna form, ukienda hospitali yoyote hiyo ya serikali, ya private, lazima kuna form ambayo wewe lazima usign kuwa umekubali operation.
Mhm.
Hiyo form si karatasi moja, utaona kuna maandishi mingi pale ambao wapewa upitie, yote ya kuelezea hiyo operation ina hivi, ina hivi na ina risk fulani, na hiyo discussion baina wewe na daktari wako, wewe madaktari wote wawili, surgeon na yule anesthetist wa kulaza.
Mhm. Mhm.
So na mi kupatiana kama hint kwa ndugu zangu, wewe ukienda kwa daktari ambaye akwambia atakufanyia matibabu fulani, iwe ni operation yote, lakini yule daktari hajakukinaisha, ni sawa, lazima usite.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata mimi sikwambi, mimi kitu naangalia wa daktari, siangalii kwa mfano mtoto wangu mgonjwa, mke wangu mgonjwa, ama familia yangu, mzazi wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naenda kwa mtu ambaye atanikinaisha, anaambie wewe una maradhi 1 2 3, na aweza kukuteremshia in simple terms, kukuonesha shida yako ni hii.
Mm. Mm. Mhm.
Na wewe pia una akili, wewe pia binadamu ana akili ambayo uitumia uione, kweli hii yalingana na zile dalili zangu, symptoms zangu, na tumefanya scan imeonesha hii hapa, atakuonesha.
Mm. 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 Mhm.
So hiyo yote kingine, alafu akwambia mimi matibabu yangu nafanya 1 2 3, na lakini haya matibabu yatakutibu paka kiwango fulani, lakini kuna kiwango fulani na haya matibabu ukifanywa ni operation, haiwezekani operation ikawa zero, sio na chochote.
Mhm. Mm.
Atakwambia ya utakuwa na kidonda, kidonda kitauma, lakini hicho kidonda nitakupa dawa, itakusaidia, cheza kubleed, cheza kidonda kikapata infection.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Utamuona ule daktari uwazi wake, na hivyo ndo inavyotakikana. Umwelezee mgonjwa kiunaga ubaga mpaka afahamu yale maradhi na afahamu matibabu na afahamu effects za matibabu.
Mm.
Na kama kuna matibabu pia umwambie ukweli, kama pale hapa hakuna, ama mimi sina ujuzi, lakini nitakutuma kwa daktari fulani, najua aweza kukupa.
Mm. Mm. Mhm. Kwa mtu fulani, naam. Mm.
Ama kama hujakinai mimi, nenda katafute daktari mwingine ambayo ana uwezo, ujuzi kama wangu na uwezo kama wangu, utafute what we call second opinion.
Mm.
So hizo zote mgonjwa afaa akinaishwe, na kama ni mtoto ni mzazi wake ama anayemsimamia, yeye lazima akinaishwe.
Mm. Mm.
So those are the things ambazo zimewekwa tayari toka kitambo ku make sure that hizi vitu zisitokee.
Mm.